Mkuu wa mkoa wa Tanga amezindua utolewaji wa mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu mkoani humo. Na kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Mariam Shedafa ambaye amehudhuria tukio hilo ili kufahamu hasa kilichozungumzwa huko. Karibu Mariam, utufahamishe ni yapi yamezungumzwa katika uzinduzi huo na pengine ni mikakati gani imewekwa kuhakikisha mikopo hii inakuwa na tija ile iliyokusudiwa.
Ni takriban bilioni 3 ambazo zimetolewa kwa vikundi 315 vya vijana, wanawake na wenye ulemavu katika halmashauri hii ya jiji la Tanga, mikopo ambayo imekabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani. Na niwajuze tu ni kwamba vikundi ambavyo viliomba mikopo katika halmashauri hii ya jiji la Tanga ni vikundi 388, lakini baada ya kuchekesha wenye vigezo vikawa ni hivi vikundi 315, na mikopo iliyoombwa jumla ni bilioni 17, lakini uwezo wa halmashauri ya jiji la Tanga ni kukusanya kwa mwaka bilioni 4. Hivyo bilioni 3 ndizo ambazo zimetolewa kwa vikundi hivi, na wale ambao wamesalia basi watapewa mikopo kwa awamu nyingine zinazofuata. Lakini kubwa ambalo limesisitizwa na mkuu wa mkoa wa Tanga ni kuhakikisha kwamba hao wote ambao wanapewa mikopo warejeshe fedha hizo kwa wakati, na tumeelezwa kwamba kama utakidhi vigezo utakopa kwa mara tatu, na baada ya hapo basi serikali ama jiji la Tanga litakukabidhi kwa taasisi nyingine za kifedha ili uendelee kukopa kule na wengine waendelee kupata nafasi. Hivyo mikakati mbalimbali imewekwa katika kuhakikisha kwamba fedha hizo ambazo zimetolewa basi zote zinarejeshwa ili wale ambao hawakupata nafasi kwa wakati huu basi awamu nyingine waweze kupata mikopo hiyo.
Mariam, pengine halmashauri ama serikali inafanya hatua gani ama jitihada gani kuhakikisha wanufaika wa mikopo hii wanaenda kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanywa kwenye mikopo hii na inakuwa na manufaa kwao?
Kwanza kabisa kabla ya kupewa mikopo hii watu walijiunga kwenye vikundi na hivyo vikundi vilienda kufuatiliwa, kila mmoja anafanya shughuli gani, anataka kukopa ili akafanyie jambo gani, na baada ya kujiridhisha ndipo akapewa hiyo mikopo. Kwa hivyo sasa ufuatiliaji wa mara kwa mara utaendelea. Kuna kamati zimeundwa mpaka kwenye kata huko ambako watafuatilia namna mikopo hiyo inavyotumika na baadaye iweze kurejeshwa. Sasa watu wakiwa wanasuasua, kama tunavyokumbuka kipindi cha nyuma kidogo, mikopo hii watu walikuwa wanasuasua kurejesha, na ndipo serikali ikaamua kuisitisha, na sasa hivi imerejeshwa, kwa maana ya kwamba mikakati mbalimbali imewekwa ili watu waweze kurejesha kwa wakati.
Kutokana na huko kusuasua ambako kulikuwa awali na mpaka ikarejeshwa tena, sasa kuna mikakati yote ambayo labda wameibainisha kwa upande wa serikali ya utaratibu ama utaratibu gani umewekwa katika kurejesha mikopo hii?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba vikundi hivyo kwa sasa hivi vimekuwa wazi kwamba mimi labda nafanya biashara fulani ya ujasiriamali, watu wamekuja kukagua na kuona ile biashara yangu. Wengine labda anafanya ni fundi kapenta labda na wenzake wanafanya hiyo shughuli, wameenda kukaguliwa. Kwa hiyo serikali imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba hizo fedha zinarudi, na kama fedha hizo hazitarudi, kuna hatua za kisheria ambazo zimewekwa, watachukuliwa na watahakikisha fedha hizo zinarudishwa. Yaani mkakati ni kuhakikisha fedha zinarudi na si vinginevyo.
Mariam, kwa ufafanuzi na taarifa hiyo kutoka Tanga.